Kwa hiyo hapa tunataka kuzungumza juu ya mambo machache yanayohusiana na kuzimia moyo na namna ilivyo na madhara makubwa economically, spiritually, even physically. Kuna watu ambao wanapata shida katika maisha yao. Na nilipokuwa nikizungumza na kuomba na kusemezana na Mungu na kusemezana na Roho Mtakatifu juu ya somo hili, unajua Mungu akaniambia zaidi ya karibu watu 95 ambao wanasikia, asilimia 95 ya watu wanaosikia neno hili, wengi wao wamezimia moyo. Wamezimia moyo katika mambo ambayo wamekutana nayo. Na hapa nazungumza kidogo juu ya the power of I am. The power of I am ni nashindwa kufafanua sana Kiswahili kwa sababu Kiswahili hakina tafsiri ya moja kwa moja. Hata nimejaribu kutafuta maprofesa mchana huu, wa profesa bingwa wa tafsiri na fasihi na maprofesa wa Kiswahili, kiukweli most of them wanakosa tafsiri ya moja kwa moja the power of I am. Lakini ufafanuzi wa maelezo ni uwezo binafsi ulio ndani ya mtu na nguvu itendayo kazi ndani ya mtu, ule uhalisia halisi ulio ndani ya mtu. Lakini tungeweza kusema anwani sahihi, the true identity, your true identity, utambulisho wako sahihi ambao uko ndani ya maisha yako. Na kila mtu ameumbika tofauti na mwingine. Na ndiyo maana nilishawahi kusema tena, huu tofauti haupo tu kwenye vidole gumba wakati wa kusign passport, password, wakati unasajili simu au wakati unasafiri kwenye, unaenda nje au unatoka nje au kwenye passport yako pale unapocheck passport, unapocheck in au kucheck out, unapokwenda kuweka kidole gumba, si kwamba tofauti tu iko pale, lakini dunia nzima wanajua hizi alama za mikono zinatofautiana mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo we are not equal, yani hatuko wa kufanana, na usitake mtu akufananishe akulazimishe kufanana naye, kwa sababu hakuna kitu kibaya cha kukupotosha na cha kukukill na kuondoa ile the spirit of success, kama unavyojaribu kuwekewa kwenye format na kuwekewa kwenye uniform na kuwekwa mahali ambako mtu anakulazimisha nifanane na wewe kivyako vyako. Tulikutana tu, lakini mambo ya kufanana tafadhali. Hata tukienda airport tukicheki kwenye mashine za vinasaba, mimi na wewe tafadhali hatufanani. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Kwa hiyo asikulazimishe mtu. Kuna vitu vingine duniani unaweza ukaviona kama ni vya kawaida, mtu anajaribu kukuweka mahali pa kukulazimisha, mimi niko hivi na wewe huku, na wewe uwe hivi. No, wewe ni wewe na mimi ni mimi, na safari ya maisha inaendelea.